Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataja maeneo ushirikiano na Komoro, asema ni wakati wa uhuru wa kiuchumi, usafiri baharini waja. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asema Kiswahili daraja la maendeleo, ashauri kifundishwe kitambulike Komoro. BAKITA tataki wahimiza lugha fasaha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. BOT yafikisha tani 6.8 za dhahabu. Habari katika ukurasa wa tatu. Mnada wa ufuta waingiza bilioni 1.3. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili imeandika wafugaji wamshukuru Samia chanjo ya ruzuku. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Mtanzania abuni bajaji nafuu, ndaki UDSM yaiboresha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM wataka serikali iimarishe familia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bomu jipya Kariakoo.
Hii ni ripoti maalum.
Changamoto ya miundombinu. Kariakoo inadaiwa kukabiliwa na changamoto
ya miundombinu mbalimbali
kutokana na wingi wa huduma
zinazotolewa katika eneo hilo maarufu kwa biashara.
Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Saidi Omari ikisema siku zilizopita mtaa wa Mchikichi na Swahili ghorofa liliwaka moto. Tatizo kubwa ni kwa sababu kulikuwa na nyaya nyingi zilizotundikwa juu ya geti la jengo. Moto uliendelea kushika kasi kutokana na nyaya hizo. Habari picha inaonyesha waya mbalimbali katika eneo la Kariakoo. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ajetosa ufundishaji Kiswahili Komoro. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Benki ya Dunia wanaotumia chini ya 7800 ni masikini. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 30 za ACT kujenga msingi wa ushindi. Habari katika ukurasa wa 20. Utunzaji ngozi kwa wanaume wazua mjadala. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asisitiza kukuza ushirikiano na Komoro,
asema uhusiano umejengwa kwa misingi ya ujamaa, lugha ya Kiswahili,
imani, amani ya pamoja, abongeza kuimarika usafiri wa anga. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wafugaji washukuru kuletewa chanjo ya ruzuku. Habari katika ukurasa wa 4.
Ushirikiano Tanzania Korea wazidi kuimarika. Habari katika ukurasa wa 4. DCEA
yatangaza kiama biashara ya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Kijaji, changamkieni fursa iliyotolewa na Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 8. FCC yatoa elimu kuhusu ushindani wa haki Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 3. Hamas yataka mazungumzo kusitisha vita. Habari katika ukurasa wa 19.
Gazeti hili limeandika umuhimu wa lishe bora
kwa watoto chini ya miaka 5. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari picha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwapungia mkono wananchi wakati
Alipohudhuria sherehe za miaka 50 ya uhuru wa Komoro hapo jana. Tulitazame sasa gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Tanzania Komoro sasa kuimarisha mshikamano. Samia ahidi ushirikiano sekta ya afya, elimu, usafirishaji, asema wapo wa Komoro ambao Tanzania ni nyumbani, si udugu wa kuungana, ni udugu wao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. ACT Wazalendo yataka fedha ya uchaguzi mkuu itumike kuimarisha demokrasia nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Aliyeua mke bila kukusudia afungwa jela miaka 3. Habari katika ukurasa wa 3. Siku ya Kiswahili sasa chazidi kung'ara kutumika kimataifa. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mashirika NGOs yaonywa ndoa jinsia moja. Habari katika ukurasa wa 5. Kiongozi Iran Ayatollah ajitokeza hadharani. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Samia atoa neno nchi za Afrika, asema imefika wakati nchi za Afrika kutafuta uhuru wa kiuchumi kwa sababu ndiyo njia pekee ya kujitegemea. Atoa wito huo wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa visiwa vya Komoro, asifu maendeleo yanayopatikana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Mpango kufungua mkutano wa wadau ASSA. Abdullah aeleza mchango wa ushirika ukuaji uchumi. Aliyeua mke bila kukusudia afungwa miezi 44 gerezani. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wachambuzi wasomi wakoshwa uanzishaji misingi amani umoja. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko apongeza wakulima kwa uzalishaji wa kusaidia nchi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Samia ahidi kuendeleza uhusiano na Komoro, asema ni sehemu ya ushirikiano wa Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. Watanzania watakiwa kuongeza juhudi uhifadhi, usimamizi wa mazingira. Tanzania na chakula cha kutosha, Dr. Biteko. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Fasihi muonesha mwanamke kwenye mwelekeo wa maendeleo, waziri Tabia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wagonjwa kisukari walio upatikanaji wa huduma vituoni. Kiongozi wa kidini Tibet Dalai Lama atimiza miaka 90. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Wamachinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia, Tanzania Komoro kuimarisha uhusiano, asema Tanzania itaendelea kukuza na kudumisha uhusiano wa kidugu kati yake na Komoro kama sehemu ya kuimarisha mshikamano kwa Afrika. Akumbusha namna Tanzania ilivyochangia harakati za ukombozi wa Komoro kupitia hifadhi kwa wapigania uhuru, msaada wa kifedha, kisiasa, uratibu wa vyombo vya habari. Ahidi kusaidia Komoro kupeleka walimu kufundisha lugha ya Kiswahili kama njia pekee ya kulitambulisha bara la Afrika. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Polisi wazingira waumini wa Gwajima kwa mitutu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NMB yabeba huduma za kibenki hadi kwa mteja alipo. Wizara ya Katiba na Sheria yatoa huduma za kisheria. Maonesho ya 49 Sabasaba, habari katika ukurasa wa pili. Vitongoji vyote 64359 utakuwa na umeme ifikapo 2030. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani, Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika transfer zone, Simba Yanga kazi ipo CAF, uso kwa uso na mabingwa saba, Ibenge Gamondi ngoja tuone kabla hajarudi. Wa Libya wampandia dawa Zeziki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mzee Samatta umeenda, hadithi zako zitaishi. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Hamdi kaondoka Yanga lakini hana deni. Habari katika ukurasa wa 15. Hili ni jicho la mwewe na Edo Kumwembe. Lakini pia gazeti hili limeandika Twiga Stars ipo mzigoni wa AFCON. Habari katika kurasa za ndani. Playoff leo ni Fountain Gate dhidi ya Stand United saa 10 kamili jioni Tanzanite kwa raha. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.